Nyamba nyamba ndani ya parliament hakuna kazi ya maana wanafanya.
Look at that water.
Sisi tunaumia hapa ndani.
Look at that. Look at that.
Lakini siku yao itafika.
Is it only about the
Lakini wana one day kitu itakuja kuisha. Gari. One day itakuja kuisha. Hata Libya ilianza hivi. Revolution inatoka kama vijana. Vita ni ya wakati, itakuja kuisha. Itakuja kuisha. Hii vita ni ya wakati.
Kwa side gani?
Ni vita ya mkate.
Na tuko wengi,
Na tuko wengi. 18 million people.
tuko wengi.
Hawa wazee wako milioni 6 peke yake. Watu milioni 6 hawezi rule watu milioni 18.
Halafu sasa hata maji warushe tena.
Wakati wetu inafika sasa. Yeah. Hata warushe maji ikiwa na nini, wakati wao itafika. And they know the time.
Tumezoea bangi.
Tushazoea. We have our time. Washa. Time yenu inafika. Mmelikuwa tear gas lakini siku itafika. Kuna mwezi kwa mnaamka asubuhi mna tax, wana tax, wana tax. Alafu sasa hivi wanakunywa masausage. Wanaume wanaumia hapa hivi ndani. We will never allow this and tolerate such nonsense. This is our country. We cannot live like a foreigners in our own countries. Kwa hiyo mjue Gen Z wako milioni 18, wazee wako milioni 6. We shall revisit regardless of what and when.
Yes.
There is a time will reach. This thing will happen and it will happen again. Revolution will not happen today, but one day it will happen in this country.
What's your name, bro?
One day. I'm Jamal.
What's your name? Ya Jamal, eh?
Yes, sisi ndio ma-influencer bado.
Yes.
Lakini revolution ya Gen Z itawaka hii Kenya.
Yes. Yes. Yes.
One day, one time. Hata Libya ilianzia hivi.
Yes.
Youth ndio walichukua position.
Yes.
Ama jamaa sasa hivi wanakula maesi.
Yes.
Sasa hivi wananyamba nyamba ndani ya parliament, hakuna kazi ya maana wanafanya.
Look at that water.
Sisi tunaumia hapa ndani.
Look at that. Look at that.
Lakini siku yao itafika.
Is it only about the finance bill or it is beyond that?
It is beyond. Tumechoka, wanaume wamechoka. Mayouth hapa wana job.
Kwa sasa hivi tunaongelea finance bill.
Youth hawana job.
Mambo mengine tutafuatilia baadaye.
Mayouth hawana job.
Sasa hivi ni finance bill. Na hii finance bill,
And we have right to protest. We have our own right to protest. Si ati unakaa chini unasema kila venye unataka
What's your name, bro? What's your name?
my name
kunyanyasa kutunyanyasa.
What's your name?
Okayo.
Bukayo.
Sasa hivi wamekaa kwa maAC ati wanachagulia watu wabunge 236 ndio tulisaidia maisha yetu venye tutaishi.
My name is Okayo.
Yes.
Tukikubali kitu ipitishwe, kesho sisi ndio tutaumia.
Yes.
So we have to fight for our rights.
Yes.
Ruto alitupromise makazi zitapatikana. Kazi ya maana anatuambia ni ati sisi tuingie kwa mjengo tuanze kufanya kazi ya mjengo. Mtu ako na degree unaingia kwa mjengo kufanya kazi gani?
Yes.
So we cannot allow this thing. Na ukiona mahali youth wamefika hapa leo, ujue imewafika mwisho. It's into their nerves.
Kweli.
And one day, one time, if they follow history of Africa, enda Egypt, enda Libya, the same same youth ndio waliamka kuja kuamsha wanasiasa. And 2027 we shall revisit. This is the last MP that watakuwa hapa hivi.
We shall.
Na tutakuwa na uniform yetu kama wanabunge kama ile ya South Africa, na
Ambia pia watu.
Yes.
tuta make decision yenye ita benefit ma Gen Z. This is the high time we should wake up.
Ndio hiyo. Waambie.
Na pia tunaambia World Bank na IMF.
Waambie.
Please stop meddling with the matters and affairs of Kenya.
Yes.
Stop meddling with the affairs of Kenya. Hapa Kenya we need to make our own decisions. Lakini tuko na president ambaye kila wakati ako kwa ndege anaenda abroad.
Yani aviator.
Kila wakati yeye ni aviator.
Yani aviator. Yani aviator.
Anakuja kuchange uniform.
Kila wakati yeye ni aviator.
Yani aviator.
Anakuja kuchange uniform.
Anaenda kule wanamwambia maneno, anakuja anaambia MPs wake wanafanya nini? Wanapitisha bill. Bill haipiti. Ikipita tutakufa kwa hii nchi. Ikipita tutakufa hii Nairobi.
The Gen
Ndio hiyo.
We are going to
Zs and the millennials, eh?
Gen Z.
take over this country from today.
Yes.
Ya leo ni finance bill. Kesho tutakutana kwa mambo mengine.
We are not relenting soon.
I want to say two things.
What's your name, bro?
My name is John Kiathe. I come from Kaiti constituency in Makueni County.
Yes. Yes.
Today is a defining moment for this country. It has come a time that the young people of this country have to come to the streets and say no to a finance bill that is going to kill us as a people. We are seeing an insensitive government that does not care that we get our money from digital space. They want even to make sure that we pay duties and taxes for the content that we create on the digital space.
Watoto, kuja ni family.
Ni wale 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 wa ukoloni. Tunataka nini? Tunataka nyumba. Tunataka nini? Occupy Parliament, occupy. Occupy Parliament, occupy. Occupy, occupy, occupy.
Hakuna. Edeni mami. Shosho nini? Pole pole shosho.